Mstari wa 5.
Soma Kutoka 19:5. Kutoka 19:5. Kutoka 19:5.
Ndiyo.
Soma Kutoka.
Neno la Mungu linasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli
Ndio. Ikiwa sasa basi, ikiwa mtaitii sauti ya nani?
sauti yangu kweli kweli,
Sauti yangu kweli kweli,
na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu
hapo ndipo mtakapokuwa nini jamani? Tunu.
kwangu.
Yaani ndio mtakapokuwa tunu kwa Bwana, yaani mtakapokuwa kitu cha thamani mbele za Mungu. Tutakaposhika agano la Mungu, tutakaposhika maagizo ya Mungu, kusikia sauti yake kweli kweli, kushika maagizo yake kweli kweli, tutakapoanza kumtolea Mungu, tutakapoanza kumjua Mungu, tutakapoweza kumtumikia na mali zetu, tutakapoweza kwenda mbele zake, tukifanya, tumeimba sana, tumekuja sana, lakini kwenye mali zetu tumekuwa wachoyo, tumekuwa wagumu kumtumikia Mungu na mali zetu. Tujitahidi sehemu hiyo. Haleluya. Ehe, hapo hapo imetosha mstari wa 5. Soma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasemaje? Hata kama umepata kule ulipo, soma hiyo Zaburi.
Zaburi 24. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Nchi na vyote ni mali ya nani?
mali ya Bwana,
Biblia inatuambia nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya nani?
ya Bwana,
Kuona umepata fedha ukasema pesa yangu, umepata nyumba, nyumba yangu, gari, gari yangu, watoto, watoto wangu, ng'ombe zangu, paka zangu, mbwa zangu. Ni kweli kwa wakati ule ni za kwako, lakini ni mali ya nani? Ukija kwenye neno hili ninasema uongo eh? Ukija hapo lazima ujipate na wewe mwenyewe ujipate useme na mimi ni mali. Ukitaka wewe mtumishi mzuri lazima useme na mimi ni mali ya Bwana kumbe. Si ndio unanielewa? Biblia inasema katika Zaburi hiyo 24:1 anasema nchi na vyote vinavyoijaza hiyo nchi ni mali ya nani?
na vyote mali ya Bwana,
Sasa hebu jiulize kwanza swali. Jiulize swali. Nchi na vyote vinavyoijazemo ni mali ya nani?
ya Bwana,
Kuna kitu kimechobaki hapo? Yaani hata wewe mwenyewe ni mali.
ya Bwana.
Sasa ukijua hivyo lazima utambue kwamba Mungu ndiye anayebariki. Wewe unabarikiwa, unapaswa kurudisha kwa Bwana ili Mungu aone kwamba wewe ni mtu mwenye thamani na mwenye akili. Unaonyesha utii. Unajua sadaka yako inawakilisha wewe uko wapi. Unajua unavyomtolea Mungu inawakilisha wewe unamtii nani. Unajua unavyotoa unaonyesha je, ni shukrani na baraka na heshima mbele za Mungu, ndio unazidi kuinuliwa na Mungu. Hivi unajua hivyo? Ehe. Achia hapo nisomee kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 10. Zaburi ya 50 mstari wa 10 hadi wa 12.
Neno la Mungu linasema, maana kila hayawani ni wangu,
Kila hayawani ni wangu, yani ng'ombe ni wa Bwana. Kila hayawani maana yake ni wanyama wa porini wanazungumziwa hapo. Ukiitwa hayawani maana yake ni mnyama. Hayawani ni mnyama, paka, mbwa, kuku, ndege, vyote kuanzia vipanya hivi, visisimizi, hayawani vyote haviko kwenye, ni mwanadamu tu ndio asio hayawani. Tunaelewana eh? Ehe.
na makundi juu ya milima elfu,
Na makundi juu ya milima yaliyo maelfu, kama ni ya farasi, ya punda, ya wale ng'ombe, mbwa mwitu, ni ya Bwana.
na wajua ndege wote wa milima,
Na wajua ndege wote,
na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
anawajua wanyama wote wa mashambani, ni wa kwake. Haleluya.
Kama ningekuwa na njaa,
Bwana anasema kama ningekuwa na njaa nisingekuambia.
nisingekuambia, maana ulimwengu ni wangu, ni wangu,
Ulimwengu ni wa nani? Wewe mpendwa, ulimwengu ni wa nani? Na vyote ni vya Bwana. Na wewe mwenyewe katika ulimwengu ni wa Bwana wewe. Ehe.
navyo viujazavyo.
Na vyote vinavyoujaza ulimwengu ni vya Bwana. Ruka hapo, somea Hagai 2:8. Wanadamu wameumbwa na yeye, na kila pumzi wanayoivuta inatoka kwake. Mwanadamu ukijua kwamba umeumbwa na Mungu na kila pumzi unayoivuta inatoka kwa Mungu, huna uwezo Wa kuacha kumtumikia Bwana na mali zako. Utamheshimu Mungu na mali zako, na Mungu atakubariki, na Mungu atakupandisha viwango vya utukufu mwingine, kwa sababu unamheshimu kwa mali zako zote alizokubariki. Unanielewa? Kwa sababu wewe mwanadamu umeumbwa na Mungu na pumzi unayovuta ni ya Mungu. Inanishangaza mwanadamu aliyeumbwa na mwanadamu na Mungu mwenyewe, tena anajifanya yeye ndiye mwenye kila kitu, mwenye uwezo wote. Hauna uwezo wowote, ni Mungu mwenye uwezo ndani yako. Anaweza kaizima taa ya maisha yako sekunde usiwepo hapa. Anaweza akakuzima punde kama mtu anavyozima mshumaa. Wangapi wamezima mishumaa? Wangapi walishawasha mshumaa? Wangapi waliwasha mishumaa? Haujawahi kuwasha mshumaa wewe, tajiri kweli wewe. Unaonekana nyumbani kwako umenunua jenereta kubwa. Unaona unavyozima mshumaa hivi? Unavyozimika. Mungu aliyekuumba, aliyekupa pumzi unayoivuta inatoka kwake. Anaweza kuzima kila kitu sekunde hii moja. Kwa hiyo usijifanye kuwa kitu chochote mbele za Mungu, jifanye wewe ni kuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unahitaji Mungu sana akuinue, unahitaji kushiriki na Mungu baraka zako, kurudisha kwa Mungu. Hebu soma.
Hagai 2:8.
Ehe.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu.
Fedha ni mali ya nani? Huyo ni Bwana. Sema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali Ulipopata fedha, mbona zaka yako utoi?
Mali yangu, asema.
Nakuuliza mtu, naongea na mtu sasa. Mbona zaka yako utoi? Ulipopata sehemu ya dhahabu, maana yake anasema ulipata vitu vya thamani. Mbona utoi kama ulipata mambo ya dhahabu? Hao jamaa walikuwa wanapata dhahabu, walikuwa wanapata fedha, na Bwana akasema vyote ni mali yangu. Mbona hatutoi kwa Bwana? Bwana ndiye anayepokea vitu vikorokocho korokocho. Ukija kwenye makapu ya masanduku yetu ya sadaka ni makorokocho korokocho tu, Bwana anapokea. Je, Bwana hajatubariki na vitu vya thamani? Bwana hajatubariki na noti kubwa na noti ndogo ndogo? Kwa hiyo Bwana ametubariki kila siku ni 500, 200, 200 ndio ametubariki nazo Bwana kila siku kwenye chombo hiki cha sadaka. Akiwa anasema fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Kwa maana hatupati kitu cha thamani, fedha hatupati ya thamani. Ukitaka kujua tuna matatizo wapendwa, na tutafika mbinguni tumechoka katika utoaji wetu. Mtu amekariri hata kutoa. Nitatoa 500 kila wiki, kila wiki Jumapili 500. Kama ni buku amekariri buku, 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 mpaka panya buku. Badilisha viwango vyako vya utoaji tukijua Mungu, ili tujue Mungu amekubariki. Mungu anataka kumuona mtu aliyebarikiwa katika utoaji. Haleluya. Utajulikanaje kama Mungu amekubariki? Mungu atajuaje? Anajua amekubariki lakini mchoyo. Lakini anataka kukuinua. Kwani unatoa tu mtiririko mmoja? Maana yake Mungu alikwambia wewe utoe 500 toka ulianza 500, 500 zaka kama ni buku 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 zaka. Au badilisha kipato kipande buku buku, unakuja kumdanganya mchungaji na kumdanganya kapu la sadaka. Mungu adanganyiki kwa chochote, asiakiwi kwa chochote. Alichopanda mtu ndicho atakachokivuna. Ehe. Amesema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Mstari wa 8 umeisha.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi. Mwanzo 26 hadi mstari wa 27 soma. Mwanadamu, kumbuka pumzi hii uliyovuta ni Mungu amekupa. Hauna chochote mahali popote ulicho nacho, ni Mungu amekupa. Amen. Hebu mheshimu Mungu pamoja na mali yako. Usimheshimu tu kwa kuja hapa wewe kwa mwili wako. Mheshimu pamoja na matoleo yako. Kama Mungu amekubarikia hiki, mtolee Mungu. Amekubariki hivi, mtolee Mungu, ili Mungu azidi kubariki maisha yako. Unaelewana? Amen. Ni masomo magumu kama haya na watu wengi hawayapendi, na ndio masomo ambayo unapaswa ubarikiwe nayo. Kwenye kutoa kwako ndio njia ya kubarikiwa kwako. Misali moja ni ya Kiswahili inasoma mpaka mashuleni. Mkono mtupu haulambwi, si ndio? Si ndio? Uinitiki. Hiyo misali ya hujui. Ilianza leo. Si imeanza kabla hujaokoka. Sasa ulipookoka mbona unaenda mbele za Mungu mikono mitupu? Unatokezea zaka utoi, na Mungu amebariki wengine mna kazi, wengine mnafanya 1 2 3, wengine mko 1 2 3. Kwa nini hamtoi zaka zenu kwa Mungu? Mnataka kunifanya mimi na kanisa lililochoka tu, mimi ndio wa kulialia tu, Mungu abariki, Mungu abariki, Mungu abariki, Mungu abariki. Kumbe watu wenyewe hambadiliki.
Natakiwa kufika sehemu ya kubadilika. Toeni zaka zenu kamili kwa Mungu na mumdai Mungu. Toeni sadaka zenu za upendo kwa hiari, kwa moyo wa kuchangamka, mumdai Mungu. Toeni, kwa sababu ninaomba, ninalia na kuwaombea. Toeni matoleo yenu kwa Mungu. Haleluya. Iwe ni malimbuko, toa. Tunaelewana? Ehe. So Mwanzo 26, Mwanzo 1:26 hadi 27 mstari.
Mwanzo
Ni andiko rahisi, tunasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vitambaavyo na kila vitu vijavyo nchi. Achana na huo mstari, nenda kasome Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. Hiyo ni Mwanzo 1:26. Pale Bwana anamwambia Roho, Bwana anazungumza na roho wake, anasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, waende wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, sijui wanyama na vyote vitambaavyo, aende wakamiliki. Unaona, mwanadamu umepewa kumiliki vitu vyote, lakini unapovimiliki toa kwa Bwana, rudisha shukrani kwa Bwana. Unaporudisha shukrani kwa Bwana, Bwana anazidi kubariki hatua za maisha yako, hatua za biashara yako, hatua za kazi yako, hatua za ndoa yako, elimu ya watoto wako. Tunapomtolea Mungu, tunazidi kuimarisha agano letu na Mungu. Ukitaka kujua jambo hili, zamani tulipokuwa kwenye utumwa tulikuwa tunatoa sana kwenye vyumba vya waganga. Tunaenda kutoa kwenye mizimu ili kukamilisha maagano yetu kwenye zile miungu za kuzimu. Unanielewa? Naomba unisomee hiyo Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 17:28.
Ehe. Mwingine afungue Ayubu 1:21.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Maana ndani yake yeye Mungu tunaishi. Ndani yake Mungu sisi tunaishi. Ehe.
tunakwenda na kuwa na uhai wetu,
Tunakwenda tunakuwa na uhai wote kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Kama tukijua Mungu ndiye ametupa uhai, tukijua Mungu ametupa pumzi, na ndani yake Mungu sisi tunaishi, tunakuwa na uzima huu tulionao, hatuna budi kumtumikia Mungu kinyonge, hatuna budi kumzuilia Mungu baraka alizotubariki. Bariki, mtolee Mungu, toa, bariki, bariki, toa zaka, toa sadaka ya hiari, toa sadaka za upendo, toa nadhiri zako mbele za Bwana, uone kama Bwana atakuacha vile ulivyo. Bwana sio dhalimu.
Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema,
Kama mmoja wa mtunga mashairi alivyosema, Daudi huyo,
maana sisi sote tu wazao wake.
sisi sote ni wazao wa huyu Mungu anayeishi mbinguni. Hakuna mtu asiye mzao wa Mungu hapa. Ehe, mstari wa 28 umeisha.
Mstari wa 29.
Basi itosha. Ukisoma kipengele hiki kinasema hivyo, hakuna mtu aliye na chochote kile ambacho kwanza hajakipokea kutoka kwa Bwana. Hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anacho kitu chochote kwanza hajakipokea kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo nakuja kuwaona watu ni wachoyo. Shetani mwenyewe alitoka kwa Bwana. Hivi unalifahamu hili? Unaposema nimebarikiwa, watu wale wachawi, wale watu wa gizani wale wanaposema wametoka wamepata sijui tunawaonaga hivi tunasema wamebarikiwa. Hakuna mashetani waliobariki watu. Mashetani hayana kitu cha kusema wamebarikiwa. Mungu ndiye ana vitu tunasema tumebarikiwa. Mungu akitupa tumebarikiwa. Shetani ni mharibifu, anaweza kukuonyesha amekupa kitu lakini kesho kutwa anakuua nacho. Anakuteketeza nacho. Lakini anasema hivi kwamba kwa sababu sisi tumebarikiwa na Bwana na tumepewa na Bwana, hatuna kitu ambacho tusichokuwa nacho cha kwanza kimetoka kwa Bwana. Kila kitu ulicho nacho kimetoka kwa Bwana. Unanielewa? Hiyo nguo uliyovaa imetoka kwa Bwana. Hiyo heleni uliyovaa imetoka kwa Bwana. Hapo kaushungi ulikojifunika kutoka kwa Bwana. Viatu kwa Bwana. Hiyo ndoa nzuri ulionayo kwa Bwana. Watoto ulionao wametoka kwa Bwana. Umenielewa? Fedha ulizonazo zimetoka kwa Bwana. Hilo duka, hilo gari, hiyo nyumba, hilo genge, hilo sijui biashara ya nini imetoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu ambacho hakijatoka kwa Bwana. Na kama ukijua kila kitu kimetoka kwa Bwana, lazima utaongeza akili zako ufahamu. Kwa nini sitoi zaka? Kwa nini sitoi zaka? Kwa nini sitoi sadaka zangu kwa upendo mbele za Mungu? Hebu soma Ayubu 1:27, 21. Nilisema mtu atafutie Ayubu 1:21.
Ayubu 21 nasoma kwa msaada wa Bwana.
Mwingine afungue kitabu cha Injili ya Yohana 3:27.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu
Ayubu, sikiliza maneno yake, anasema mimi nilitoka tumboni kwa mama yangu nilikuwa uchi, sijavaa nguo.
niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Na mimi nitarudi tena huko huko kwa Mungu nikiwa uchi vile vile. Unafikiri zile nguo alizokuvalisha pale kwenye sanduku zilikuwa zina faida lolote? Unafikiri zile zinasaidia chochote? Zile tu amekuvika duniani, hazina chochote. Maana yake Mungu utarudi kwake ukiwa uchi kama ulivyokuja uchi. Daudi huyu Ayubu anasema wazi, mimi nilitoka kwa Mungu ningali nilikuwa uchi, nitarudi tena huko nikiwa uchi. Haleluya.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Hapo ndipo Ayubu alipoona akasema na kusema, sasa Bwana alitoa na Bwana alitoa na jina lake lifanyeje? Ukitambua Bwana ndio aliyetoa na Bwana ndiye atakayechukua tena, utasema jina la Bwana libarikiwe kwenye sadaka yangu, utajua jina la Bwana libarikiwe kazini kwangu, utasema jina la Bwana libarikiwe kwenye malimbuko, kwenye zaka, sadaka za upendo, utasema Bwana abarikiwe sadaka zangu za shukurani, Bwana abarikiwe sadaka zangu za nadhiri, Bwana abarikiwe, kwa sababu ni Bwana amefanyaje? Amekupa. Haleluya. Huyu Ayubu alizungumza wazi. Nisomee Yohana 3:27.
Yohana 3:27.
Na mwingine afungue Wakorinto wa kwanza 4:7.
Yohana akajibu akasema,
Yohana akajibu akasema,
hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka wapi? Hizo hela ulizonazo mpendwa, na vitu vyote ulivyo navyo usingeweza kuvipokea bila kuwa vimetoka mbinguni kwa Bwana. Hivyo mheshimu Mungu kwa mali zako, malimbuko na dhabihu zako, sadaka zote zinazoamriwa kanisani, mheshimu nazo Mungu. We mpendwa, jifunze kutembea na Mungu katika sadaka hizo, ili Mungu abadilishe sistimu ya maisha yako. Wengine tunaweza kuwa tumechoka siku hadi siku, tunatamani baraka za Mungu zianguke kama kunguru amekuja kwenye mti wa TANESCO kwenye nguzo pia kanya, hawezi kuja hivyo baraka za Mungu. Unanielewa? Baraka za Mungu haziji kama kunguru amekuja juu ya mti zikaanguka mavi chini. Tunaelewana mpaka hapo? Nimesoma hiyo ni Yohana 3:27. Nisomee Wakorinto wa kwanza 4:7. Wakorinto wa kwanza 4:7, soma.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Ni nani anaweza kupambanua na mwingine?
Nawe una nini ulichokipokea?
Nawe una nini ulichokipokea?
Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Iwapo ulipokea, Sasa kama ulipokea, na kwa nini unajisifia kana kwamba kama vile hukupokea? Kuna mtu amepokea kwa Mungu, amebarikiwa, na hapa alipo ana afya njema, na hapa alipo ana hela yake, na hapa alipo ana vitu vyake. Sasa je, unajisifia nini kana kwamba hukupokea kwa Bwana? Unajisifia hivyo vitu ulivipata wapi kama sio Bwana? Ikiwa ni dhahabu ulichimba kwenye ardhi ya Bwana, ikiwa ni pesa umezipata zimetoka kwa Bwana. Tanzania imetengeneza pesa, unazipata zimetoka kwa Bwana. Haleluya. Tunaelewana? Kama kuna kitu ambacho unapaswa kuwa nacho makini ni malaika wa pesa. Malaika wa pesa anahitaji ujue kanuni za kubarikiwa kwako. Haleluya. Malaika wa pesa anahitaji ufahamu wako. Maana yake anataka kubariki, lazima utembee na utoaji. Haleluya. Ndio maana kuzimu mashetani nao wanatoa sadaka. Mimi nimekuwa mganga kienyeji, nataka nikwambie kuanzia leo na nikufundisha na nikwambie kuanzia leo, sikuwahi kwenda mahali popote kwenye mzimu ama chini ya mti ama mahali popote bila sadaka. Na nilipokuwa naanza kufundisha kujifunza maneno haya, Mungu akanifundisha zaidi, akaniambia, mbona ulikuwa unaenda sehemu za maji ya panda, ulikuwa unaenda na sadaka? Mbona ulikuwa unaenda chini ya mti na sadaka? Mbona mara ya kwanza ulienda na sadaka chini ya kwenye ule mti kuomba pale? Mbona ulienda na sadaka ya unga, ulienda na sadaka ya njiwa, ulienda na sadaka ya fedha, ulienda na sadaka ya mavazi sehemu fulani fulani? Unajifunza nini? Maana yake kumbe Mungu njia zake za kutubariki sisi zipo katika utoaji. Maana yake utoaji unatuonyesha sisi tunamheshimu Mungu. Akitubariki huwa tunarudisha shukrani, tunatoa tena kwake. Haleluya.
Amen.
Katika sheria kuhusu zaka ni kwamba Mungu alikuwa anamwamuru, Mungu anawaamuru na kuwarudishia kile ambacho kwanza yeye aliwapa. Haleluya.
Katika sheria ya zaka ni kwamba Mungu aliamuru kwanza kile alichotupatia sisi, kisha anatuamuru sisi tuweze kumrudishia sehemu ya kuonyesha heshima, shukrani, ama kuonyesha ni aliyetubarikia. Unaonaje mtu akikupa kitu? Mzee, mtu amekupa kitu sasa hivi, anakuambia nimekupa hii hapa labda fedha shilingi kadhaa mwezi huu. Unaonaje? Hautaenda kumrudishia shukrani siku moja? Kama we mwanadamu unaweza kurudisha shukrani kwa mtu mwanadamu mwenzako, Mungu ni zaidi kurudishia shukrani Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu hamna kitu ambacho umekipata wewe hakijatoka kwake. Haleluya.
Amen.
Namba tatu, pamoja na zaka, Waisraeli walikuwa wanatakiwa kuleta sadaka mbalimbali kwa Bwana nyingi katika za kila namna, eh? Katika namna ya dhabihu walikuwa wanatakiwa kuleta sadaka mbalimbali, zaka na dhabihu mbalimbali, yani sadaka za upendo na kadhalika. Ukiona kitabu cha Walawi kinaeleza sadaka mbalimbali za desturi za kidini. Kulikuwa na sadaka ya kafara na ya nafaka. Kulikuwa na sadaka ya nafaka, sikiliza. Kulikuwa na sadaka ya nafaka, sadaka ya amani na sadaka ya dhambi na sadaka ya hatia. Umeona? Hizi ni sadaka waliamriwa katika Agano la Kale, katika vitabu vya Walawi. Sadaka ya amani, maana yake hiyo ni sadaka mtu asipoitoa hakuna amani nyumbani kwake. Sadaka ya nafaka, maana yake ni sadaka ya mashambani, asipoitoa mtu hakuna kuvuna vizuri kwenye mashamba yake. Kulikuwa na sadaka ya dhambi, asipoitoa mtu hiyo sadaka ya dhambi hakuna kusamehewa dhambi. Sasa leo wapendwa wengi wamechukulia kiburi, Yesu ametusamehe msalabani. Ni kweli Yesu amewasamehe msalabani kwa damu yake ya thamani. Ni jambo la msingi sana, umekiri damu ya Yesu Kristo, umesamehewa dhambi. Lakini kwa habari ya baraka za kuinuliwa kwako, inakuhitaji kutembea katika njia za baraka, kutembea katika maagano ya Mungu. Sadaka hazikukoma za utoaji na sadaka mbalimbali hazijakoma katika kanisa. Haleluya. Zilikoma sadaka za kuteketeza za wanyama tu, lakini sadaka ile ya kuteketeza ilikuwa imesimama kuwakilisha sadaka moja ya kafara, kwamba Yesu Kristo atakuja naye atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Amen. Kwamba atakuja mara moja, atakufa na atafufuka na kwenda mbinguni. Amen. Hiyo namba tatu nimezungumzia hizo sadaka mbalimbali. Sasa nazungumzia nataka nikupe maandiko katika hizo sadaka. Walawi 8:13, Walawi 6:8-13, Walawi sadaka ya nafaka, Walawi 6:8-13, Walawi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 23, Walawi hiyo ni sura ya pili mpaka ya 6 na huo mstari uliosema. Walawi sura ya 3, no, shika tu hivyo ninavyokuambia, 7:11 hadi 26, Walawi 4:1-5 hadi 13, Walawi 6:24, Walawi 5:14 na Walawi 7:1 hadi 10. Pamoja na sadaka zilizotajwa, Waisraeli walikuwa wanaweza kuleta sadaka za hiari kwa Bwana. Baadhi ya hizi zilirudiwa rudiwa. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na sadaka ambazo walikuwa wanaruhusiwa kuzileta mbele za Bwana kwa hiari yao, wanaleta kwa hiari, kuacha dhabihu ya zaka ambayo ilikuwa ni ya lazima. Lakini walileta hizi sadaka za hiari mara kwa mara, na walikuwa wanarudia rudia kuzileta mara kwa mara. Sadaka za hiari wanaleta kwa Bwana, wanaleta kwa Bwana, wanaleta kwa Bwana. Kwa hiyo sadaka hizi mara kwa mara zinatuunganisha sisi na Mungu, zinatufanya tuweze kuwa karibu na Mungu, zinatuonyesha tunayemtii, zinatuonyesha tunayemtolea, kwamba kwa njia hiyo ndio tutakapoweza kubarikiwa. Ndio maana hata Abraham, Mungu alipompa mtoto Isaka, anamwambia nitolee Isaka. Isaka ilikuwa ni kipengele kigumu sana kumtoa. Isaka, kumbuka, alitolewa sadaka, anaambiwa Ibrahimu akamtoa sadaka Isaka. Ilikuwa ni kipengele kigumu mno na chenye maumivu, kwa sababu Isaka mwenyewe amepatikana kwa hali ya muda mrefu, Ibrahimu akiwa mkongwe, Sara akiwa mkongwe, wanampata Isaka. Na baada ya kuambiwa akamtoa Isaka, Ibrahimu alitii sauti ya Bwana. Kwa nini? Maana yake sadaka inahitaji kutii sauti ya Bwana, sio sauti ya mwanadamu.
Watu wengi tumefanya makosa kutii sauti za wanadamu badala ya kutii sauti ya Mungu kama anavyosema. Mungu amesema toa, nitawabarikia. Anasema ukanijaribu kwa njia hiyo. Ibrahimu anamchukua Isaka anaenda kumtoa. Na alipotaka kumtoa Mungu anaenda anamwambia, usinyoshe kisu juu yake. Akamwonyesha kondoo hiyo hapo nyuma. Toa sadaka zako hizi, Mungu akuonyeshe baraka zingine zilipojificha. Acha kuwa mchoyo na kuweka mikono mifupi kutolea Bwana. Haleluya. Nataka niende nimalizie hapo mbele kidogo na naenda kumaliza. Ukisoma hapo, kwa hiyo zilikuwepo sadaka wanazitoa mara kwa mara na baadhi ya hizo zilirudiwa rudiwa kila wakati, ambapo nyingine zilikuwa ni tukio la mara moja kama za kuteketeza, ilikuwa tukio la mara moja, mara kwa mara zilikoma. Za hizo ilikuwa sadaka ya dhambi, ilikuwa inahesabika hivyo, kama ya dhambi ilikuwa ni ya mara moja. Lakini kumbuka hichi, ambapo nyingine zilikuwa ni tukio la mara moja. Kwa mfano, wakati wa Israeli walipokuwa wanajenga hema katika mlima Sinai, sadaka ya kujenga hema mlima Sinai ilikuwa ni ya mara moja tu. Walitoa sadaka mara moja, wakajenga hema la kukutania. Walipojenga hema, biashara ikaishia pale. Ilikuwa ni ya mara moja, ikuendelea tena. Lakini sisi kama kanisa lazima tutoe sadaka kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Mungu. Tutoe dhabihu, tutoe sadaka hizo kwa ajili ya kuendelea kujenga. Tukishajenga, tutajenga vitu vingine, kwani tutaendelea kujenga ile hekalu tena? Eti hiyo sadaka iliyotolewa mlima Sinai, walitoa na wakajenga hekalu, ikaishia pale. Na sisi tukitoa sadaka, tutakapojenga nyumba ya Mungu tena, tutajenga tena nyumba ya Mungu juu ya nyumba hii. Sisi tutakuwa tumemaliza, haitajirudia tena. Tutakuwa tunafanya mambo mengine mengine, labda madogo madogo kurekebisha na vitu kadhaa, lakini hatujengi tena, si ndio?
Amen.
Walikuwa wanafurahia sana ile miradi hadi Musa akawaambia waache kutengeneza kitu kingine chochote kwa sadaka. Walikuwa wana wa Israeli walifurahia sana utoaji wa sadaka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Unajua sadaka unazozitoa hapa haziendi kufurahisha matumbo ya watu, zinaenda kujenga ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo dhabihu yako unapoitoa, toa ukitambua namtolea Mungu na iende ikainue ufalme wa Mungu. Haleluya. Lazima utambue kwamba uwakili wa sadaka, kuto kumtolea Mungu, wakati mwingine kuna madhara makubwa. Watu waliingia kwenye hasara pasipo kumtolea Mungu. Ukisoma katika Hagai sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 6, tusomee pale. Kuna madhara makubwa kuto kumtolea Mungu. Madhara makubwa. Biblia inasema watu waliingia hasara wakati wa kujenga hekalu la Yerusalemu. Watu walienda wakajenga majumba yao, wakakaa kwenye majumba ya kifahari, wakakaa wamestarehe, huku hekalu la Bwana halikupendeza. Na kwa njia hiyo watu walikuwa wakilima hawapati chakula. Kwa njia hiyo mifuko yao ilikuwa ni kama imetoboka, wakiweka hela inaenda chini. Soma mzee, Hagai sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 6. Soma hadi wa 6. Sikiliza hiyo madhara ambayo tunayakutana nayo kama mtu atoe hizo zaka, afanye kutoa dhabihu kwa Mungu. Maana yake ni mchoyo. Hii ni uchoyo. Maana yake Mungu anatubariki, tuonyeshe shukrani kwake. Umebarikiwa na jirani yako, hata urudishi shukrani. Mimi mwenyewe nikipewa hata tu hata pipi, namwambia asante ndugu yangu, Mungu akubariki. Nasikia jinsi gani nirudishe shukrani. Haleluya.
Amen.
Msomo.
Hagai 1:3.
Hadi mstari wa 6.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
Baada ya watu wamekaidi muda mrefu, wamekaa mpaka aje nabii aseme jamani, kumtolea Mungu inastahili, kujenga hekalu la Yerusalemu inafaa. Neno la Bwana linakuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusemaje? Tuambie.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Bwana analituma neno kwa nabii Hagai, anamwambia hivi ndio wakati wa ninyi kukaa, majumba yenu mmeweka vitambaa vizuri, majumba ambao ni mazuri mmepamba, yani yamenakshiwa vizuri.
Ikiwa nyumba hii inakaa hali ya kuharibika,
Lakini ikiwa hali hii nyumba ya Mungu inakaa hali ya kuharibika,
basi sasa
Bwana anauliza kwa kinywa cha nabii Hagai taifa la Israeli, basi sasa
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi ndio anasema hivi,
zitafakarini njia zenu,
zitafakarini njia zenu za utoaji wenu, za kuishi kwenu na kunitumikia.
mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
Kumbuka mmepanda mbegu nyingi kwenye mashamba yenu, halafu mmevuna kidogo.
na Kula lakini hamshibi,
Mnakula lakini hamshibi,
mnakunywa lakini hamkujazwa, na
mnakunywa lakini hamjajazwa, wala matumbo yenu kiu haiishi.
mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Yaani mmevaa na nguo lakini ni wakati wa baridi. Yaani wakati huo ulikuwa ni mgumu sana. Watu ilifikia kipindi yani wamelima hawapati, wanavaa nguo hakuna joto, wanakunywa maji kiu haiishi na wala matumbo hayajai. Wakati huu ni wakati ambao kanisa linalopitia, na kanisa linalopitia ni kanisa la Kristo. Watu waliosema tumeokoka na mbinguni tunaenda, ndio mbinguni utaenda. Lakini ukiwa hapa duniani unatakiwa uishi maisha ya goigoi, maisha ya kuchoka, maisha ya mateso. Tunatakiwa tumiliki hapa na mbinguni pia, si ndio? Sasa wakati uko hapo duniani, je, utaishi maisha gani? Tuishi haya maisha ya kula hatushibi, tukinywa akiwa ishi, tukivaa joto hamna, ndio tuishi haya maisha tu? Bwana anasema kumbukeni na mjichunguze na mjitafakari. Endelea.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Na yeye anayepata mshahara, yani anapata mshahara lakini akiweka kwenye mifuko, mifuko imetoboka toboka, yani ni hela zinapitiliza kwenye magonjwa, kutibia hospitali, madeni kulipa, yani zinaenda ovyo ovyo, vitu vinaimuka ovyo ovyo, hazifanyi chochote, mifuko imetoboka. Unafikiri utakuwa mfuko wako umetoboka ukiweka inadondoka? Maana yake mifuko iliyotoboka haupati kitu. Mshahara umepata, zaka utoi, ulipi fungu la kumi ulipi kwa Bwana, utoi dhabihu za kumpendeza Mungu, hutoi kwenye kazi ya Mungu. Mwisho wake odiodi hazipungui mahospitalini. Mwisho wake njaa hazipungui mfukoni, hela hazikai mfukoni, yani hazikai, mifuko imetoboka. Si imetuambia hapo? Hebu rudia hilo andiko la hiyo mstari uliosoma. Aliyopata mshahara imefanyaje?
Naanzia mstari wa 6.
Aliyopata mshahara,
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi,
panda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kwa nini? Unajua kwa nini tumepanda tumevuna kidogo, tunakula hatushibi, tunakunywa.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Kwa nini hamkujazwa na hivyo vinywaji? Kwa nini Bwana amekuja na neno hili wakati huu? Kwa nini imekuwa ni wakati wa kanisa kwa neno hili? Ni wakati wa kanisa kuamka. Endelea.
Na yeye apataye mshahara
Na yeye anayepata mshahara, yani umefanya kazi umelipwa mshahara.
apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Sikiliza hiyo. Umepata mshahara lakini maana yake mfuko umetoboka toboka. Maana yake unapata mshahara, unautapanya, yani unapoenda hata ufanyi chochote. Yaani hamna kitu kinachofanya huo mshahara, hauna chochote unachofanya. Mpaka watoto wanashangaa, nyumbani wanashangaa. Ehe.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
zitafakarini njia zenu.
Zitafakarini nini? Kama unapata, unafanya kitu chochote, Mungu anabariki mikono yako, unapokea. Jifunze kumheshimu Mungu na vile vitu ambavyo Mungu amekubarikia. Wengine wanasema mimi sina kazi, wewe unapewaga. Mbona wewe unapewaga wewe? Kila kitu kinachoingia mikononi mwako ulikipata, kilikuja kwenye mikono yako, ni Mungu amekupa. Iwe ulipewa, iwe ulifanya kazi. Kuna wengine wamevuka mpaka sema kama nilipewa, imesema zaka ni sehemu ya mapato yangu, mpaka nimefanya kazi ni sehemu ya faida. Kwani ulipofanya wewe, ulipopata ile mtu alipokubariki wewe, akakubariki 100,000, ulikuwa yani hauoni faida pale kubwa tu, kama sio lilo la uchoyo na utapiamlo na mafundisho ya kitapiamlo ya kijinga. Haleluya.
Amen.
Somee katika Malaki 3:9 hadi 12. Nini matatizo? Haya ni matatizo haya. Tunalidi kulialia, tuko tunalialia. Tutakuwa kulialia mpaka lini? Kwa sababu njia za baraka tumeziacha. Tumeziacha. Wakati wa ujenzi la hekalu la pili, Wayahudi walionekana kuvutiwa zaidi na kujenga nyumba zao wenyewe, hali wakiacha nyumba ya Mungu katika magofu. Matokeo yake, Hagai alisema wengi wao walikuwa wanakabiliwa na matatizo ya kifedha. Jambo kama hilo lilitokea wakati wa Mara nyingine tena Mungu akiwa akimwambia watu wake wakimletea zaka nabii Malaki. Wakati wa Hagai ulipita, ukaja wakati wa Malaki. Mungu akawaambia watu wakati wanamuibia zaka. Watu walikuwa wanamuibia Mungu zaka. Wakati wa Malaki, wakati wa Hagai watu walifurahia kukaa kwenye majumba yao. Yaani majumba yao wameweka hadi matairi. Yaani mapambo yamenakshiwa vizuri. Lakini nyumba ya Mungu ipo hoi. Hoi. Hoi, haieleweki. Nenda kwenye nyumba zao wapendwa wanaoabudu hilo kanisa, nenda kaangalie majumba yao mazuri, lakini hawatoi kwa ujenzi wa Mungu, hawafanyi kwa Mungu kwa upendo, hawafanyi kwa moyo wa kuchangamka. Biblia inasema walikuwa kwenye wakati wa matatizo sana. Mungu akaja kwa wakati wa nabii Malaki akawaambia watu wananiibia zaka, waambii wananiibia mimi zaka. Soma katika hicho kitabu. Yaani ili andiko linaposoma, wewe kama utoe zaka jione mwizi tu. Nakwambia ukweli, jione mwizi tu, umeiba zaka ya Mungu. Tena sikuonea hata huruma, nakwambia umeiba zaka ya Mungu. Narudia tena. Ndio nabii Malaki anasema hapa. Si Bwana anasema ni mimi? Kama hujatoa na unapata hautoi, we ni mwizi kama mwizi mwingine aliyoko huko nje. Na kuhakikishia tena, unichukie, unipende, usinipende, nitakuwa nimeiponya roho yako, ama inataka kufa ife ama ipone.
Amina. Amen.
Soma hilo andiko. Kipindi cha nabii huyu Bwana anasema nini?
Malaki 3:9.
Ehe.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Sikiliza anavyoanza. Sikiliza mstari wa 9 anavyoanza. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa nini?
kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Laana ya aina gani? Tuambie. Maana mnaniibia. Sikiliza mnachomwibia Mungu. Sikiliza, nazungumza na kanisa. Nimetoka duniani kwenye mataifa huko, nimezunguka nafundisha. Nafundisha watu kama nyie. Haleluya. Sikiliza, hebu tuambie. Siwezi nikafundisha kwa jirani alafu kwangu pamebaki kama goigoi tu panazidi kuzeeka. Biashara kichami siifanye. Yaani kwa wenzangu nifundishe, wabarikiwe, nione wanapendeza. Kwetu tumekaa tunalialia tu. Tuwasubirie wale waje watubariki sisi. Tusubirie wale waje waseme tumebarikiwa. Yaani wale waseme tumebarikiwa, sisi tusiseme tumebarikiwa, tuna nini? Ndio maana Bwana amekuja kusema na sisi tena tuamke. Haleluya. Tuambie.
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Maana mnaniibia mimi? Naam, taifa hili lote. Yaani maana yake kama ni Watanzania, kanisa hili lote la Lukobe la Pentecost Revival Church tunamuibia Mungu. Tuambie, kama mwizi unajijua mwenyewe, utakufa mwenyewe kimya kimya au utatubu kimya kimya, mwambie Bwana nibadilishe leo. Sawa eh?
Amen.
Twende.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani, Naomba urudie huo mstari, naomba urudie wa 9 vizuri.
ili kiwemo chakula. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana
Lakini ningeomba urudie mistari kidogo ya nyuma hapo. Rudia nyuma kidogo wa 7.
7. Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu
mmegeuka upande,
ninyi mmekaaga upande tu. Yaani tokea siku za baba zenu. Sikiliza nabii anavyosema. Yaani tokea siku za baba zenu nyinyi mmekaa tu upande. Yaani baba zenu kama walikuwa hamjui Mungu mnayemjua nyie, na nyie mmegeuka mnakaa na Mungu wa baba yenu tu, mmekaa naye upande, mko naye tu. Mungu wa baba zenu alikuwa hatoi zaka, Mungu wa baba zenu alikuwa hatoi sadaka za upendo kwa Mungu aliyewaokoa. Yaani na nyie mnataka kuendelea na tabia za miungu ya baba yenu. Ikataeni hiyo tabia ya Mungu ya baba zenu. Ehe.
mkayaacha maagizo yangu,
Tangu siku za baba zenu mligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema, turudi kwa namna gani? Turudi kwa namna gani? Hebu tuambie.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia,
Lakini ninyi mnaniibia.
mnaniibia mimi.
Mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Bwana anasema mmeniibia zaka na zabihu. Yaani mmeniibia zaka ambayo nilisema mniletee mimi mnijaribu, alafu mmeniibia na zabihu za upendo na za hiari, sadaka mbalimbali mmeniibia. Hamna shukrani, hamna zabihu, pamoja mmebarikiwa 200 200 kila siku, 500 ndio hiyo. Hata kama nimekubariki laki bado unatoa 500 ile ile. Nimekubariki 50 unatoa 500 ile ile. Nimekubariki 2000 unatoa 500 ile ile. Bwana anasema mnaniibia.
Ngumu hii leo kumeza. Ngumu eh? Lakini ukiiweza hii, ukivuka hapa, na kuhakikishia wewe ni mtu mwingine.
Amen.
Ehe.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Laana ya namna gani?
maana mnaniibia mimi.
Maana mnaniibia mimi. Mungu anazungumza haya maneno. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mmeniibia mimi. Mmeniibia mimi.
Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili,
Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili,
ili kiwemo chakula katika nyumba
ili kiwemo chakula katika nyumba alafu mkanijaribu kwa njia hiyo hiyo, anasema Bwana wa majeshi, mjue kama
yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
sitafungulia madirisha ya mbinguni na kuaminieni baraka,
hata isiwepo nafasi ya kutosha
yani hata isiwepo nafasi ya kutosha kuziweka au la.
au la.
Amen. Hivi haya maneno ni maneno ya kuchukulia mizaha. Aliyetangaza hii tangazo ni Mungu mwenyewe. Huyu ni Mungu mwenyewe anayetangaza. Haleluya. Kwa tutakapotii neno la Bwana kuleta zaka kamili ghalani mwake, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwake, ndipo amesema atafungua madirisha ili iweje? Ili iweje? Ili anasema akufungulie madirisha mbinguni ili upate baraka, hata usiwe na chumba cha kuweza kuziweka.
Baraka.
Kale kanyumba kako uliko kajenga unakaona kakubwa, utakosa nafasi ya kuweka baraka Mungu akiziachilia. Tunaelewana?
Amen.
Yale mabegi yatatosha, yani yatakuwa ya kaa tu mzee, tosha. Yani yale mabegi ulionayo yatakuwa yamejaa bam bam. Haleluya.
Amen.
Hivi unajifunza nini katika maandiko haya? Unajifunza nini? Mheshimu Mungu na zaka zako, mheshimu Mungu na malimbuko yako, mheshimu Mungu na sadaka zako. Mungu amekutendea jambo, mshukuru Mungu. Sio tu kwa maneno makavu kila wakati, maneno makavu mbele za Mungu, maneno makavu. Nisomee kitabu kile cha Wakolosai 1, nisomee Wakolosai 3 mstari wa 17. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa utukufu wa Mungu. Unatoa zaka, toa kwa utukufu wa Mungu. Unatoa sadaka yoyote ya upendo, toa kwa utukufu wa Mungu. Nilisema tena, kutoa kwa Mungu dhabihu zetu ina maana kuna Mungu mwingine tunayemtolea au kuna Mungu mwingine tunayemheshimu zaidi ya Mungu huyu ambaye ametuokoa. Kama kweli unataka maisha yako yabadilike, ondoka kwenye tabia za uchoyo na wizi wa zaka mbele za Mungu. Kama kweli unataka kubadilika, ondoka kwenye uchoyo wa kumtolea Mungu na wizi wa zaka la Mungu. Unanielewa? Nisomee Wakolosai 3:17. Somee Wakolosai 3:17 tumalizie hapo.
Wakolosai 3:17, neno la Mungu linasema, na kila mfanyalo
Na kila mfanyalo, iwe kwa neno ama kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
fanyeni yote kupitia jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Mara ngapi Mungu ametubariki sisi? Mara ngapi Mungu ametutendea mambo makuu ya ajabu? Lakini tukija mbele za Mungu maneno makavu. Ikiwa ni kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye kupitia jina la Yesu Kristo, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu mnaenda mbele za Mungu kwa njia hii hii, njia moja. Yaani unaenda kwa njia moja kama fisi. Fisi mara nyingi hupenda njia hii kuifuata. Ukiona kanjia kanakwenda kwenye mzoga, ni yako hapo. Ni yako hapo. Tunabadilisha njia mpaka katokee kengine. Badilisha njia zako za maisha yako ya kiroho ili Mungu akupe mguso mwingine. Haleluya. Mguso wako mwingine wa baraka zako. Haleluya. Nitaendelea siku zijazo, nitamalizia somo langu. Leo naishia hapo sababu ya muda huu. Ni lazima tuamue mioyoni mwetu kumtumikia Mungu na sio fedha tu. Haleluya. Ni lazima tuamue mioyoni mwetu kumtumikia Mungu na mali zetu na sio kutumikia kazi zetu tu. Ndio maana yake kipengele hichi nataka kukisema. Sio kutumikia tu kazi zetu.
Yaani tunatumikia fedha zetu zimekuwa ndio Mungu wetu, biashara zetu ndio Mungu wetu, hazina uhusiano na Mungu, hazishiriki kwa Mungu, hazina baraka kwa Mungu. Yaani sadaka zetu hazina maunganiko na Mungu, kazi zetu hazina muunganiko na Mungu. Kazi yako ina muunganiko na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ipi? Wokovu wako una muunganiko na Mungu kwa njia ipi? Unamtolea Mungu? Unashiriki vipi? Mali zako zinamheshimu Mungu vipi? Unamheshimuje Mungu na mali zako? Je, unafanyaje kumheshimu Mungu? Huko kumheshimu Mungu kwa njia hizo za kumtolea, kumheshimu Mungu kwa malimbuko na sadaka, unafanyaje? Ama ndio unaona maskini tu, unataka ubarikiwe tu, unataka ubarikiwe tu. Ukiona wewe ndio maskini tu, unataka ubarikiwe tu, jua wakati wako ni mbaya. Na kama ukiona wewe ni kubarikiwa tu na Mungu hajakubariki, na ukiona wewe ndio Mungu akubariki tu na hutaki kubariki, hautaki kutoa, utakuwa na matatizo mazito, matatizo makubwa. Simama juu kwa miguu yako miwili, unaenda kumuita Bwana. Lazima utambue kwamba katika utoaji wako unamheshimu nani? Kama ni Mungu unayemheshimu ama ni nani mwingine? Unamheshimu nani? Biblia inasema mheshimu Bwana na mali yako. Wewe mwenyewe unajua. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki tumetoka kusoma, watu wakamuuliza Mungu, wasema tunakuibia, tunakuibia kwa njia gani? Tunakuibia kwa njia gani? Akasema, je, mnaniibia zaka? Mnaniibia mimi zaka na zabihu. Mnaniibia mimi matoleo mtoi. Nyumba ya Mungu inakuwa kama gofu. Nyumba ya Mungu inakaa tu ukiwa. Nyumba ya Mungu imekuwa ipo ipo. Hamtoi, hamnitolei zaka mimi. Wageni wakija wali vizuri. Wakija wayatima waoni vizuri. Wakija wajane waoni vizuri. Kwa nini? Hata hekalu langu hamjalijenga vizuri. Kwa nini? Hivi unajua kwamba nimezungumza neno hili la mwisho Malaki. Baada ya kipindi cha Malaki, Mungu aliona ni ukiwa na watu wamekaa kwenye mateso. Watu hawatoi zaka wala hawaleti zaka kamili ghalani mwa Mungu. Na watu kwa njia hiyo wamekaa, Bwana amewaona ni wezi. Unajua kama hutoi zaka yako kamili kwa Mungu na Mungu anakubariki, wewe ni mwizi. Na kama ni mwizi unapaswa kutubu hiyo dhambi ya wizi uliyoifanya kwa Bwana. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, lazima uwe makini. Lazima uwe makini, makini sana kulijua neno hili. Mungu anapozungumza ni Mungu mtakatifu. Ni Mungu ambaye ni mpaji wa kila kitu. Amekupa kila kitu ulichonacho wewe ni Mungu. Kila unachobarikiwa ni Mungu amekupa. Unatambua kwa njia hii jinsi gani umefanya makosa leo kwamba hutoi zaka, na umesikia mara ngapi habari za zaka. Wakati mwingine umesikia redioni, lakini unasema hamna, mimi sitoi zaka. Zaka sitoi. Umefanya Mungu moyo mgumu. Unajua, unaonaje kwa nini moyo umekuwa mgumu kutoa zaka? Unajiuliza kwa nini moyo umekuwa mgumu? Kwa nini moyo wako umekuwa mgumu? Na kwa nini sehemu ya utoaji wa zaka kwako ni mgumu? Kwa sababu ndio njia ya baraka zako na Mungu. Kwa nini utoaji wako umekuwa kusuasua? Kwa sababu ndio njia Mungu anayotaka kubariki nayo. Ndio maana watu wa kuzimu kule, watu wa huko nje wapagani, wanatoa sana na wanakuja tukiwaona tunaona ni wenyewe wamebarikiwa. Kwa nini? Wanatumika sana kwenye miungu yao, wanatoa sana kwenye miungu yao, wanatoa sana kwenye miungu yao. Lakini sisi wapendwa, madhabahuni pa Mungu, yale yaliyoamriwa na Mungu ili atubariki, hatufanyi sawa sawa. Naomba nitolee hiyo hapo. Hatufanyi sawa sawa. Hatufanyi sawa sawa. Maana yake nini? Maana